Yes, taarifa za FRENXION kutekwa ni taarifa ambazo zilikuwa zinazua gumzo sana kwa hapa kwetu na kila mmoja alikuwa anaongelea kwa namna yake. Lakini pia kutokana na taarifa hizi, siku ya leo sisi kama Ga Power TV tumepata nafasi pia kuongea na FRENXION, lakini pia tutakwenda kufahamu kile ambacho atakwenda kukiongea kama ukweli kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa mtaani, mapicha mengi ambayo alikuwa amebandikwa kutokana na kupotea kwake. Lakini pia siku ya leo utakwenda kufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa upande wake. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment na kushare, utakuwa unatisha sana. Mimi naitwaga HBOG. Mwanangu ni aje?
Fresh kaka.
Mzima?
Mimi mzima.
Mishe zimekaa?
Nimekaa namshukuru Mungu.
Yes, pole sana.
Nimeshapoa brother.
Okay, taarifa za kupotea kwako ni taarifa ambazo zimesababisha watu wengi wawe na maswali mengi ya kujiuliza kutokana na kupotea. Kuna wale ambao walikuwa wanadai kuwa umetekwa. Labda tungetaka kufahamu ukweli kutoka kwako.
Yeah, brother, sema mambo ya kuwa nahusu niongee kwenye media.
Okay.
Maana yahusu sanaa au sio ya muziki.
Okay.
Ni mambo ya kifamilia. Ila nilipofungua simu jana nikuta call nyingi sana, SMS nyingi.
Yes.
Kwa kila mtu anatamani ajue.
Okay.
Nikaona sio budi, acha tu niongee kwenye media, kila mtu ajue ukweli uko wapi.
Kabisa.
Ya, wiki jana, wiki tulioiacha hapo. Kwa kama ni siku gani hapa nimesahau, mida ya saa 8 usiku hivi.
Okay.
Nisikia nani mlango unagongwa. Akaniita, maana aliniita kama mara tatu, mara nne hivi.
Okay.
Akaona acha niamke. Labda kuna tatizo rafiki yangu, labda mke wake kaumwa.
Kwa ilikuwa ni sauti ya kiume.
Ilikuwa ni sauti ya kiume. Nilipotoka nje niliona watu watatu. Wawili sikuwafahamu ila mmoja na ndo ambaye nimemfahamu. Wale wale walikuwa wanajifunika sura hivi na wamevaa vikoti vyeusi.
Okay.
Yeah. Nilipomwangalia ilikuwa tu nimefungua mlango kumwangalia, kuangalia wengine wawili sikuona kama alitoa kitu gani akanipulizia usoni. Na kama vile mwili unaingia ganzi. Ya, ulivyoingia ganzi nikasikia mwili unachoka na regea miote.
Okay.
Yaani nilivyo walipozana akanishika.
Okay.
Na kwa sijielewi tena, nikajikuta nipo kwenye ndoto na kwa naota sasa.
Yes.
Yeah.
Tubaki turudi nyuma kwanza kidogo hapo. Baada ya kuwaona, ulipiga kelele au?
Sikupiga kelele maana wale ambao walikuwa wanavaa mask, yule ambao alikuwa yupo nani nilimuona, wale ambao walikuwa hapo kwa nyuma kule walikuwa wanavaa mask niliona sasa nyuma, maana wengi za usingizi si unajua tena. Niko naangalia kwanza wa mbele nimfahamu, nikamfahamu. Wala nyuma sikubahatika kufahamu, akakunipulizia nani vitu vyake siku vitu gani.
Okay.
Yeah. Akanichukua. Yaani ilivyokuwa kama alinichukua nikakuwa kama najikuta naota hivi.
Okay.
Tukaenda sio kama tulikuwa pita njia gani, ila kufika maeneo ya Young Boys hapo.
Yes.
Nikajisikia kama vile kafahamu kamerudi, kuangalia hivi nikajikuta nipo sehemu fulani Young Boys.
Okay.
Baada ya kukaa hapo, ya kufika hapo, yani nikakuwa kama vile natamani nilalamike, lakini sauti haitoki.
Okay.
Sauti haitoki, nguvu za nani za kujicontrol sina. Yaani najikuta tumbo unaregea, sauti haitoki. Nilalamika, sauti haitoki.
Okay.
Tukasogea mbele tena, wakanipulizia vile vidude, nikadhani nikajisahau tena.
Okay.
Tukaenda tukasogea kufika mbele kule. Nani maeneo ya kule mitini kule Otro kule.
Kabisa.
Niangalia hapa tupo sehemu fulani hapa. Walivyonishika tu ananishika, yani walinifunga na kamba nyuma, tukaenda. Nilipoenda mbele nikakuwa najua hapa tupo sehemu fulani. Tupo sehemu fulani. Kusogea tukafika sehemu ya maji maji hivi.
Okay.
Sehemu ya maji nikasema hapa tumevuka hii nani mto huwa na Wanyarugusu.
Okay.
Tukasogea. Mbeleni kule karibu na nani wapi kule Nyarugusu kijiji kuna manyumba tatu hivi.
Okay. Yes.
Manyumba tatu ilikuwa ni kwenye zile nyumba tatu, kwa nyuma kuna kama choo, huku kuna kanyumba kama ka msonge hivi.
Okay. Okay.
Kanyumba ka msonge akanichukua akaniweka mle ndani. Yaani kwa kama najikuta naota hivi. Yaani siamini amini yanayonitokea.
Okay.
Baada ya hapo nikaona ametoka, wakakuja na mzee fulani simjui, ila ni mzee tu hivi. Mzee akakuja akanishika kichwa akanifanya hivi. Nikasema hapa mimi niko naota au unafanyaje? Mbona kama siamini amini.
Okay.
Akachukua tena ile nani vile vidawa vyake akanipulizia. Nikawa tena nimepoteza ufahamu.
Okay.
Kwa sielewi tena kama alifanya nini, kama walikuwa wanafanya nini sijui. Yaani nikizinduka hivi nakuta ni usiku.
Okay.
Sielewi mazingira yakoje. Yaani nikiamka nakuta ni usiku. Najiuliza huu mchana hauishi, usiku hauishi vipi? Mbona ni usiku kila muda? Akili ikinirudia wananipulizia najisahau. Ash. Kuna muda walikuwa wananichukua, wananifanya mkono hivi kama anataka nichukue nywele kwa pani huko.
Yes.
Nikasema hapa ndo pabaya. Kama wanataka kuniroga sijui, kama wanataka kuchukua nini sijui.
Kama wana shida na mimi. Nikajicontrol kidogo pale, lakini sikuweza kufanikiwa. Baada ya hapo, maana yule ambaye nilikuwa nafahamu alikuwa akiniona nipo vizuri, anakimbia, anajificha.
Okay.
Ilipita siku ngapi ngapi hapo, sielewi mazingira yakoje. Maana hata simu sikuwa nayo, niliacha simu.
Okay.
Nikatamani kwa huu nilikuwa natamani hata nikutane na mtu, tulivyokuwa tunaenda nikutane na mtu hata nisaidie, lakini haikuwezekana.
Okay.
Yeah. Kama ilipita siku ngapi, kama ilikuwa ni siku ngapi. Yaani kila nikiamka najikuta ni usiku, kama walikuwa wananilisha, kama walikuwa sili sijui sasa.
Okay.
Baada ya hapo nikachukua nani, kuna walichukua vitu fulani kama lishindano hivi walinidunga, nikasikia tena mwili unaregea, wakazidi kunilegeza zaidi. Nikakaa chini, nikasema hapa, sielewi mazingira, yani najikuta nipo kwenye ndoto tu. Nilipoanza kuota hapo nilijikuta nipo kwenye kinani bahari fulani hivi. Natamani niingie mle ndani nikaoge. Baada mimi kutamani kuingia mle ndani nisikia tu sauti inaniita kwa nyuma huko. Mwanangu unaenda wapi? Sio pazuri huko. Alikuwa ni sauti ya Maza.
Okay.
Nilivyogeuka nyuma kuangalia nyuma hivi. Nikasema hapa mbona nimejielewa. Sasa nilivyogeuka tu nyuma nikajikuta nipo maeneo kule nani kule. Kule moteri kule.
Mhm.
Maeneo kule. Nikakaa pale muda saa 2 usiku nikaona brother fulani hivi anakuja na mzigo la baiskeli.
Okay.
Akatoa mzigo wake akaniweka. Tukasogea akaniweka sehemu ya nani iko wapi? Maeneo kule kwa mzee fulani hivi. Akawa nipa vya kunipa pale, akampigia nani Maza simu.
Okay.
Mzee akasema usimpigie kwanza. Maza akamjuza eti tupo nani kwenye maombi huko.
Poa poa. Turudi kwanza hapo kidogo. Baada ya kumpigia Maza simu, namba walizipataje labda? Maana kule umeenda hauna simu.
Baada yani walipompigia Maza simu siku kwenye nani kulikuwa wameandika namba kwenye lile bango lile.
Kwenye Okay.
Walikuwa wameandika namba akampigia. Akamwambia tupo huku, akasema usimpigie kwanza.
Okay.
Mwache kwanza Maza akie kuna ni hali anaweza akajisikia vibaya.
Okay.
Akakuja. Bakamwambia tuko wapi? Kwenye maombi, akampiga nani fente hivyo akaenda kule.
Okay.
Lakini kwa nani una tiba alikuwa ananipa pale, akanipa tiba nini, mwili ukawa vizuri, lakini so sana kivile. Baada ya hapo nikaona nani Maza akafika pale.
Okay.
Alikuja na sister na mke wangu tukakaa pale.
Okay.
Nikaona nikasema da, nilikuwa nawaacha hivi.
Okay.
Baada ya kuliona pale akanichukua tukarudi nyumbani mpaka leo hii ambao niko naongea na nyinyi niko hapa.
Kabisa. Yeah, vizuri sana. Labda kutokana na hii issue ya wewe kupotea, kuna michakato ambayo imefanyika, lakini pia kuna watu wengi ambao wanalizungumzia hili swala kwa tofauti kutokana na kwamba FRENXION wamemzoea kutokana na matukio ambayo wanakuwa wanayafanya mara kwa mara. Ukizingatia siku za nyuma nyuma kabisa huko kuna tukio ambalo uliwahi kulifanya, ulikuwa umejiweka nanili kitanzi shingoni, tafikiri kama mtu fulani hivi ambaye amejinyonga, lakini kutokana na ile issue pia watu wakawa wanaicompare na harakati za wewe kupotea, wakawa wanadai kuwa hamna, ni kiki tu. Kitu gani pia ambacho ungetamani kukiongea kutokana na watu ambao wanaamini kuwa issue ya wewe kupotea au swala la wewe kupotea na kutekwa ni kiki?
Ile pale kwanza awali ile ilikuwa ni nyimbo, nafikiri niliwaambia.
Yes. Okay.
Ilikuwa ni nyimbo na waliona ilikuwa ni nyimbo. Baada ya kunikanya vile nikaomba samahani, wakasema eti amenisamehe.
Okay.
Lakini hapa ipo serious. Kwa cha kuambia tu ni wasishi kwa ukariri.
Okay.
Maana unaweza kukuta mtu amekufa wakasema eti ndo kawaida yake. Na kumbe ipo serious, so wasishi tu kwa ukariri.
Okay. Kabisa eti. Yeah, bango zimebandikwa kila sehemu, lakini pia ukizingatia zilikuwa zimebandikwa upande wa yani tuseme kila kona kwa hapa kwetu. Pia kuna taarifa ambayo imeenda kutolewa msikitini. Yes. Labda tuulize swali kutokana na hii issue msikitini, cha kwanza kitu ambacho watu wanachotakiwa kukifahamu ni kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Waislamu ni mwezi ambao watu wanakuwa wanajitakasa, tuseme kitu kama na hicho, wanachota sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na ile taarifa imetolewa msikitini, labda kutokana na taarifa kutolewa msikitini, kwa upande wako ushaambiwa hizi taarifa zote ama vipi?
Nimeambiwa pia mabango ambayo nilibandika mtaani nini, vyote washaniambia.
Okay. Okay. Kabisa.
Ila kuna baadhi wasema tutaongea, nitulie kwanza.
Okay.
Mwili wangu uwe vizuri afu nitulie.
Kabisa. Watu wengi wanaamini asilimia 80 kwamba ni kiki. Huenda ikaja ikatokea mwisho wa siku kuna nyimbo ambayo ulikuwa unaiandaa na nini, uone labda inaweza ikaleta shida upande wa wale ambao walihusika kwenye kutoa taarifa za kupotea, nikimaanisha Waislamu wale, kwa kuwa mwezi huu hapa inakuwa ni mwezi ambao mtu hautakiwi uzungumze uongo au kudanganya kitu kama na hicho. Taarifa yako imetolewa kule msikitini, labda kutokana na hii taarifa kutoka Afrika aje ikabainika kuwa mwisho wa siku Ni kitu fulani ambacho kilikuwa kinatengenezwa kwenye maandalizi ya kutoa nyimbo yako. Uone labda inaweza ikaleta shida na nini?
Sio eti kwamba ni nyimbo ndo kama nikwambia hivi.
Yes.
Hayo mazisio ya kuongelea kwa nani, maana yahusu sanaa na yahusu muziki.
Okay.
Sio eti ya kwamba ni nyimbo au kuna nyimbo nimeani nataka ni post, hapana.
Yes. Kabisa.
Ila tu niliomba kitu kimoja maza, maana alikuwa ananikataza eti vya kuimba ndo basi, maana wanaanza kutafuta nini.
Okay.
Nikamwambia naomba niende naimba nyimbo moja story yangu ambayo ilitokea.
Kabisa. Yes, labda ningetaka kuuliza FRENXION, kwanza jina lako la ukweli ni lipi ambalo umepewa na wazazi?
Naitwa Ferdinand Omena.
Okay. Ferdinand kama Ferdinand. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mtoto wa 5.
Okay. Yeah, kwa hadi kufikia muda huu unaishi na father na mother wote pamoja?
Yeah.
Yeah, vizuri sana. Kutokana na harakati za mziki na hadi hatua ambayo ilifikia wewe kutekwa na nini, umedai kuwa kuna mmoja wao kati ya wale watatu ambao walikuja wakakuchukua, wale ambao walikutoa nyumbani pale, kuna mmoja ambaye ulikuwa unamfahamu labda. Haingawaje wote umtaja jina, labda tungetamani kuweza kutudokezea ni mtu aina gani, ni mwanamuziki, ni mtu ambaye anajihusisha na sanaa, ni mtu ambaye labda yuko vipi, kitu kama na hicho.
Yeah, ni mwanamuziki. Sema alikuwa ni msanii ila ni wa hapo nyuma kidogo.
Okay.
So hiki kipindi chetu.
Okay.
Ni wa nyuma kidogo.
Ni wa nyuma kidogo.
Na siwezi nikamtaja hapa kwenye media, lakini natamani ni kama nilivyokuambia pumzi ikiwa vizuri na maana najisikia kifua kama kimebana.
Okay.
Nikiwa vizuri nitaingia studio nimtaje kwenye nyimbo yangu.
Okay.
Maana nataka niweke tu wazi. Kama ataniua, kama atanichukua fresh fair.
Okay. Kabisa. Yeah, lakini pia kuna watu wengi ambao wanadai kuwa ili tukio la wewe kupotea limesababisha mke wako kuondoka au kuachika, kitu kama na hicho. Kwa sasa hivi yuko nyumbani kwao. Sijui kwa upande wako pia una lipi ambalo ungetaka kuliweka wazi hapa kupitia kamera zetu za GA Power TV?
Kwanza alitangulia kabla tukio hajatokea.
Okay.
Yeah, alikuwa shakuwa kwa.
Okay. Lakini pia kutokana na exclusive ambazo tunazoziona, anavyojiwa mke wako anadai kuwa FRENXION ni mtu wa matukio. Matukio yote anayoyafanya sio ya ukweli, sijui ametekwa na nini, ni vitu vya uongo. Yeye ni mke wako pia. Imagine mke wako ndo anayezungumza kitu kama na hichi pia. Wewe kwa upande wako una lipi pia la kuzungumza kutokana na kauli kama na hizi?
Hivyo ninavyokuambia hata aweza kaniamini, maana wamenizoea kama anavyosema hivyo.
Okay.
Kwa alikuwa ni aamini naye.
Okay.
Ameamini baada ya kuja na maza kule wakanikuta kule ndo ameamini, maana exclusive alizifanya alikuwa anamtafsiri eti mume wako ni hivi alitoka, yani kama wanampa story.
Okay. Okay. Yes.
Kwa tuseme naye, tuseme aweza kuweka uhakika zaidi, maana ni amelizoea kwa hiyo hali. Ndio kama nimesema watu wasisi kwa ukariri.
Okay. Ya kabisa. Kuna watu wengi ambao wanadai kuwa tukio la mwanzoni kabisa la kujinyonga, tuseme kabla haujaleta au tuseme kabla ya nyimbo kutoka, watu wengi walikuwa wanafikiri labda ndo tukio ambalo limesababisha mke wako ameachika, kwa kuwa ukweni kwako kule uliona labda ni mambo ya kipuuzi. Yes, mkwe tena anafanya tukio kama na hizi hapa za kuzalilisha familia na nini. Je, ina ukweli pia au?
Haina ukweli brother.
Ina ukweli.
Haina ukweli.
Okay. Yeah, lakini pia ukizingatia baada ya kupotea watu wengi walikuwa wanaona ni jambo la kawaida kwa sababu pindi madha wako alikuwa anatafutwa na TV za nyumbani ili afanyiwe exclusive interview amwoji na nini, kukaa kuna ugumu wote, alikuwa hataki kuongea chochote. Watu wengi wakawa wanahisi labda ni kitu ambacho kimemkasirisha madha, ni kitu cha kutengeneza na nini. Ila kutokana na maelezo yako ni tofauti na jinsi watu walivyokuwa wanategemea. Labda kitu gani pia ambacho ungetamani kuambia wale ambao hadi kufikia muda huu hapa wanalichukulia hili swala kama ni kitu fulani hivi ambacho hakipo serious?
Ndio maana nimekuambia watu wasiishi kwa ukariri, kisa mtu fulani alifanyaga kitu fulani.
Okay.
Kwa yaliyonitokea hapa, kuna watu ambao wamenipa pole, ambao waliniambia kuna kila mtu alikuwa na comment zake, eti labda alikuwa anazama nani Mama Kere, nikaona comment mara Mvugwe, mara ule nani Mnagana alikuwa anatekwa na demu nini.
Okay. Okay.
Ila tu mimi nawasoma comment zao nasema haina shida, cause wanaweza wakakuta maiti ya Frank hapa wakasema eti ni anaigiza hajafa huyo, kumbe nipo serious.
Okay. Okay.
Kwa tuseme hichi kitu ndo kama nikwambia kihusu muziki na kihusu sanaa, inahusu familia.
Okay. Kabisa. Yeah, kutokana na tukio pia ambalo mara nyingi linakuwa linasababisha watu wengi waamini kuwa FRENXION ni mtu wa kutengeneza matukio, ni tukio la Dogo Zuu pamoja na FRENXION. Kuna chati ambazo zilikuwa zinaonekana za account ambayo ni fake, ambayo FRENXION alikuwa anazungumza na Dogo Zuu, na watu wengi wakaamini kabisa FRENXION ni mzee wa matukio. Kwa hiyo hata ili tukio la kupotea wanaamini kwa asilimia nyingi sana ni tukio la kutengeneza. Lakini pia turudi kwanza kwenye tukio la Dogo Zuu na FRENXION. Lile tukio lilikaaje labda kwa upande wako?
Brother, sitaki kuyaongelea hayo mambo, tuyaachane nayo, tuongee mambo mengine.
Okay. Okay. Yeah, vizuri sana. Labda kitu gani pia ambacho ungetamani kuambia watu ambao wanatutazama kwa muda huu ambacho unachokipangilia kutokana na hili tukio ambalo limekukuta?
Ya, kwanza nitasema Taarifa hapa nimeweka kwenye media kila mtu aifahamu.
Okay.
Na nataka sikia niamwambie mwingine, na point kubwa ni wasishi kwa kariri.
Okay.
Maana ikutakiwa mimi niseme hapa kwenye media.
Okay.
Ya, ila niona message zipo nyingi ndio kwa maana nimekuja niongee kwenye media.
Okay. Yes. Baada ya hili tukio, kitu gani ambacho labda unachokipangilia kuja kukiachia hivi karibuni, nikimaanisha ngoma yote ambayo labda inaweza ikawa ipo ndani ambayo labda unatazamia kuja kuiachia, au idea gani ambayo ipo sasa hivi kwenye kichwa chako kutokana na hili tukio, kitu kama na hicho pia?
Mi sina ngoma ndani, hakuna ngoma ambayo naandaa.
Okay.
Na ila kama nilivyokuambia natamani nipate nguvu, maana nasikia kama kifua kimebana.
Okay.
Kwa hiyo natamani nipate nguvu, labda naweza nikaingia studio niweke tu ka life kangu ambacho alinitokea hapa, na huo mtu ambao alinifanyia kitu hichi nimweke kwenye nyimbo yangu.
Yes. Okay.
Watu wamjue.
Yeah. Labda kutokana na hizo harakati za kuja kumweka kwenye nyimbo yako, uone labda inaweza ikaja ikaleta taharuki kubwa au ikaja ikaleta matatizo?
Fresh tu kama atanichukua mazima fresh, maana kukana kitu moyoni ni hapana.
Okay.
Alitaka kunichukua ni aniue.
Okay. Ya, vizuri sana. Labda kutokana na hii harakati, familia wamefikia wapi? Maana mtu mwenyewe unamfahamu na nini, familia wamejipangaje kutokana na hili tukio, labda kwa kuwa mtu mwenyewe unamjua?
Ndio wasema kwanza nitulize akili afu mengine yataendelea.
Nyingine itaendelea. Kwa upande wa familia hawajaongea chochote?
Bali ambaye nitulie kwanza.
Okay. Kwa baadaye ndo wanafanya utaratibu wa kulifuatilia hili swala. Yes. Ongea chochote pia kwa wale ambao wanatazama kwa muda huu, hivi karibuni tufunge kipindi chetu.
Nawapenda sana pia wazidi kutufuatilia.
Okay.
Yeah, in short hivyo tu.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.